Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu watazamaji, tuko katika kijiji cha Mkata, wilaya ya Handeni, mkoa huu wa Tanga, hapa nchini Tanzania. Na leo hapa kuna tukio kubwa kabisa la kufa mwanachuoni mkubwa Al-Alimu Al-Allama Al-Sheikh Muhammad Idi Muhammad, ambaye kwamba uhai wake mzima ameitumikia ilmu. Mwanachuoni huyu amesoma kwa Sheikh Muhammad ibn Ayub rahmatullahi alayh. Mimi nimekutana naye mwaka 87 nilipoingia chuoni pale, nikamkuta ana miaka takriban 7 na alikuwahi kuwa ni mwalimu wangu. Na kwa kweli tumenufaika wa Tanzania, lakini pia wamenufaika watu wengi ambao kwamba wako nje ya nchi hii ya Tanzania. Mwanachuoni ambaye kwamba ilikuwa ni tegemezi letu kwa huja mbalimbali, alikuwa hamuogopi, alikuwa ni jasiri. Wanachuoni ni wengi, lakini sio wote kwamba ni majasiri. Kwa ndugu zangu, kwa kuondoka kwake tumeondokewa na mtu muhimu sana nchini Tanzania. Na tumeona katika mitandao kuna klipu mbalimbali zilizotumwa kwa njia ya WhatsApp kwamba baadhi ya watu wanashukuru eti kwa kufa, eti huyu ni mubtadi, anahimiza uzushi. Hili jambo ni khilafu sunna, ni kinyume cha sunna. Na mimi leo nathubutu kusema kwamba wanaosema haya hawa sio wana sunna. Kwa sababu gani? Sunna inatuelekeza ya kwamba udhkuru mahasina mautakum wakufu an masawihim, ni kwamba Muislamu anatakiwa mwenzake akifa ataje mema ya maiti, lakini ajizuie kutaja maovu yake. Kwa ndugu zangu, kwa kitendo hiki cha kwamba tunapokea klipu kwa watu wanaodai kwamba ni answari, wanafurahi kwamba kwa kufa mtu alikuwa anasimamia tarika, mtu ambaye ni shekhe. Kwa hakika tumegundua ya kwamba hakuna cha mwana sunna hapa, bali watu wote ni mubtadiin, ni wazushi. Kwa ndugu zangu, hatuna budi kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa machache hayo, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wal afwa minkum wa ila liqa.